Tumekushuhudia kwa miaka 10 haukuwa kwenye siasa, lakini mwaka huu umejitokeza kwenye siasa. Nini imekufanya urudi kwenye chama chako cha Mapinduzi?
Mimi ni kada, sijawahi kukaa nje ya siasa na ndio maana huwa nashiriki katika chaguzi zote za serikali za mitaa, chaguzi mkuu, nikishiriki katika campaign, katika hamasa kuhakikisha chama kinakuwa kinapata matokeo. Kwa hiyo wakati fulani sio lazima uwe ndani ya uongozi. As long as wewe ni mwana CCM unatakiwa ushiriki wakati wote. Kwa hiyo na nimefanya hivyo siku zote.
Tumeshuhudia chama kimeleta majina ya watu wa kutosha, tofauti na miaka mitatu miwili minne iliyopita kwa kuna kuja wagombea wachache, lakini chama kimeleta wagombea wengi zaidi. Nini maoni yako kwenye hili na umeona nini kwa mtazamo wako kwa chama?
Ni utaratibu, chama kikishaamua utaratibu lazima utekelezwe. Kwangu mimi naona ni sawa, ni utaratibu ambao umezingatia matakwa ya muda, matakwa ya wakati uliopo. Kila zama zina mambo yake. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni utaratibu sahihi as long as umefanywa na viongozi wa chama chetu kwa baraka kamati kuu na halmashauri kuu, uko perfect kabisa. Chama hiki kina utaratibu wake na huwezi kukosoa utaratibu uliopangwa.
Nini kimekusukuma Haji mpaka wewe kuchukua fomu kuomba kuwania kuchaguliwa mjumbe wa halmashauri kuu?
Nadhani natosha kwa sababu kubwa mbili. Nimeshiriki kwenye siasa kwa muda mrefu, nakijua vizuri chama changu na najua sisi tuko site na wananchi huko, tunajua wanahitaji nini kutoka kwa Chama cha Mapinduzi. Wanajua nafasi ya kushinda au ya kutoshinda. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu na wajumbe. Hatugombei ili lazima tushinde, tunachogombea ili Chama cha Mapinduzi kishinde.
Hapo hapo kwenye ugombea lazima ushinde. Zipo fununu za chini wanasema Haji amejitokeza tu, hata akishindwa ameshindwa anakuwa kama Mandonga, ila una target fulani ya jimbo fulani pale jijini Dar es Salaam. Hebu tuweke wazi katika hili.
Hapana, mimi nikigombea maana yake nagombea serious. Mimi mambo ya kugombea ili nijitokeze tu, nahitaji nini? Jina ninalo. Yaani nafanya hivyo ili iwe nini?
Unataka kugombea ubunge? Unajipanga?
Sasa kujipanga sasa isingekuwa basi kwamba nikishindwa iwe sawa na kushinda. Mimi nimegombea ili nishinde, ikitokea nimeshindwa ni bahati mbaya, lakini sikugombea ili nishindwe.
Je, 2025 tutakuona kwenye uchaguzi wa wabunge?
Sasa hivi nazungumzia uchaguzi wa 2022 wa Chama cha Mapinduzi. Wakati utakapofika tutasema, lakini sasa hivi tuko katika uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi.
Kuna wakati unatamani kuwa mbunge?
Labda, maybe, you never know.